Kama kawaida, semaji huishi kuperuzi. Unaweka chini kwanza.
Wanaweka vitu kidogo sawa hapo. Vitu kidogo vi. Kuna. Niambie.
Ni posti ya mwisho ulikuwa unaweka. Inahusu nini? Maana sijaingia hapa sasa hivi.
Nilikuwa nawaeleza wanachama na mashabiki wa Young Africans kwamba Jumatatu ni special Monday, ni Jumatatu ya kuchinja tu. Jumatatu ya kuchinja. Na hili jambo inabidi lifahamike vizuri. Vita yetu dhidi ya Azam Football Club haijawahi kuwa vita ya wachezaji peke yao. Ni vita yetu wote wana Yanga. Tunazihitaji mno hizi alama tatu. Tunajua ugumu wa mchezo, lakini kama Yanga tunajua umuhimu wa hizi pointi tatu. Kwa hiyo kama Young Africans, taasisi kubwa zaidi ya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati, club namba 3 kwa ubora barani Afrika, tunahitajika Benjamin Mkapa kwenda kuchinja Jumatatu, special Monday.
Kumchinja Azam.
Wakate tiketi zao mapema. Jumatatu ni siku ya kwenda kuifanya Benjamin Mkapa iwe ya njano na kijani. Rangi zenye bahati, rangi zenye baraka zionekane pale. Rangi zenye bahati, rangi zenye baraka, green and yellow, zikatawale Benjamin Mkapa. Ukija Jumatatu, either unapiga jezi yako ya njano au unapiga jezi yako ya kijani, green and yellow. Tunataka Benjamin Mkapa ionekane ya kijani na njano. Na tunataka pia tutume ujumbe kwamba Jumatatu ni siku ya kwanza ya kazi. Lakini Yanga tunaweza kuifanya Jumatatu ikawa Jumapili.
Kivipi?
Kwa sababu tunao mashabiki bora ambao wanae support sana timu yao. Ukumbuke tulifanya parade kubwa sana baada ya kuchukua Azam Sports Federation. Tulifanya siku ya Jumanne. Kwa maana yake tunataka tuigeuze pia Jumatatu iwe kama weekend. Yaani Jumatatu iwe kama siku ya Jumamosi au Jumapili. Namna ambavyo mashabiki wa Young Africans watakuja. Na una sababu nyingi za kuja. Namba moja ni kuja kushiriki historia ya uwanja ukarabatiwa, Yanga inakuwa timu ya kwanza kushinda. Namba mbili, unakuja kwenye ugomvi dhidi yetu na Azam.
Yaani kwamba itakuwa ni ugomvi siku hiyo.
Ugomvi wetu dhidi yetu na Azam. Lazima mshabiki uje ushiriki. Waikishe una motivate wachezaji wako. Mechi na Azam haijawahi kuwa mechi ndogo, haijawahi kuwa mechi rahisi. Tunawafunga kwa sababu tunaweka effort kama taasisi. Mashabiki wanafanya jukumu lao, benchi la ufundi wanafanya jukumu lao, viongozi wanafanya jukumu letu, player wanafanya jukumu lao. Haijawahi kuwa mechi rahisi. Ni mechi kubwa kweli kweli ambayo ndani yake inakuwa kama ugomvi. Wewe uliona Akaminko alivyomlukia Skudu Tanga?
Sio mchezo.
Yani inakuwa ni zaidi ya mechi. Kwa hiyo sisi niwaambie wana Yanga, siri ya kuwa tunamfunga Azam hivi karibuni ni nyie mashabiki wa Young Africans. Namna mnavyokuja kwa wingi viwanjani, mnawa motivate sana, mnawatia hasira wachezaji wenu. Tumwapiga Azam la season 3-2, Benjamin Mkapa anafunga Faridi goli la mwisho. Faridi anakwenda kwenye kibendera namna hiyo. Unakumbuka? Namna hiyo. Goli la pili pale, la kwanza Mayele pale alipita mbele ya Zaka Zakazi akamfanyia hivi. Kumbuka?
Kwa nini Zaka lakini?
Alipita mbele ya Zaka Mayele papa akamfanyia Zaka. Namna hiyo, unaelewa? Kwa maana yake ni kwamba haijawahi kuwa mechi rahisi. Wachezaji hao wanakuwa motivated na sauti zetu mashabiki, namna ambavyo tunawasukuma kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, Jumatatu ni mechi yetu sisi mashabiki kwenda kuiamua. Watu tu wanajisahau sahau hapa, wanafikiri level yao imeshafika level ya Yanga, wakati kiuhalisia tumewaacha mbali sana.
Wakina nani hao?
Wote timu zote 15 kwenye ligi.
Kwamba wanajifananisha na ninyi, nyinyi mmewacha mbali.
Yaani kuna wakati wanajisakini, kiuhalisia tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo tunataka mashabiki waje kwa wingi, wajae, washangilie. Uwanja nimekuambia una rangi mbili tu, rangi zenye bahati na baraka, green and yellow, zitawale Benjamin Mkapa, tushinde ule mchezo inshallah.
Itakuwa ni mechi ya tatu kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa ikiwa limefanyiwa ukarabati. Ya kwanza ni mechi ya AFL Simba na Ahly wakitoka na sare goli 2, lakini pia mchezo wa pili itakuwa ni TP Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis. Hiyo pia ni AFL, African Football League.
Mechi kubwa sana.
Baada ya hapo wananchi mtashuka dimbani ligi kuu ya NBC hapo kwenda kumenyana. Umesema kwamba waje kushuhudia mkienda kushinda hapo.
Ni kweli kwa sababu ule uwanja ni wa Benjamin Mkapa uko Tanzania. Lazima mtoto wa nyumbani ndio unashine nyumbani. Mtoto wa nyumbani huwezi ukaruhusu wageni wanakuja wanapata umaarufu. Mtoto wa nyumbani unashine nyumbani. Kwa hiyo nataka sisi Yanga tuwe wa kwanza kushinda Benjamin Mkapa ili Historia ikirudi, timu gani ya Tanzania ilikuwa ya kwanza kushinda baada ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa zaidi ya bilioni 30 kuukarabati ule uwanja? Mtoto mmoja anaosha vidole darasani.
Anasemaje?
Yanga! Pigie makofi huyo. Hiyo sasa bado tunatengeneza hiyo historia. Unaelewa? Yaani hiyo itakwenda kwenye vitabu. Kwa sababu ukarabati uliofanyika ni mkubwa. Kwa lazima tuweke thamani yake. Football ikaonekane, watu waje washangilie na burudani pia ipatikane, ili historia iende vizuri. Baadaye ikienda kwenye shule huko, vidole viwe vingi darasani.
Na ndipo mnapokwenda kucheza kwenye hela za Simba Sports Club, mmeambiwa msijisahaulishe.
Hela zipi?
Si kwenye ukarabati wamechangia na msemaji Ahmed Ally.
Hapa. Nani kasema amechangia? Shida ndugu yangu ile hajui vitu vingi. Na hajui vitu vingi kwa sababu hawamshirikishi vitu vingi vya msingi. Anashiriki vitu vidogo vidogo tu, vingi havijui. Ndio maana anaweza akatoka zungumza jambo tu ambalo baadaye unamuona tena kiongozi wake wa juu anakuja kuliweka sawa, kwa sababu hashirikishwi vitu vingi. Kimsingi fedha ambayo imetumika kukarabati ule uwanja ni fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha ambayo kwa mapenzi yake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliiagiza Wizara ya Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro na naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA wasimamie zaidi ya bilioni 30, fika 36 38, lakini zaidi ya bilioni 30 kuhakikisha tuna ukarabati uendaye na vigezo vya kuweza kukidhi kuhodhi michuano. Tunaandaa AFCON 2027 sisi. Lazima vitu viende kwenye standard hiyo. Kwa hiyo akitokea tu mtu mmoja baada ya kushibashiba chakula chake cha asubuhi akasema kwamba kuna mchango wetu, tena
Yaani kwamba mkifunga mkiwa mnarukaruka mashabiki zenu wakicheza wajue.
akamaanisha kwamba financial. Ndio maana nakwambia akitokea mtu akasema tumechangia na akamaanisha financial kwamba anamaanisha fedha tumeweka, ina maana yake unajaribu kuudogosha mchango aliotoa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio watu wenye akili timamu watakuona hivyo kwamba huyu mtoto anajaribu kuudogosha mchango wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani ionekane kwamba wewe ulikaa na Mama Samia mkatoa hela. Kwa hiyo kwa watu wenye akili timamu tulimuona huyu kijana hajui vitu vingi, tukamwacha. Ndio maana baadaye kiongozi wake mwingine akaja akaweka sawa, na naibu waziri akaja kuliweka sawa zaidi kusema kwamba hawa madunduka wamechangia friji moja la mtumba dogo ambalo kimsingi linatumika kuhifadhia samaki na wamechangia TV inchi 24.
Jamani, Ali 24.
Ameongea, si ametamka naibu waziri kwamba mchango uliokuja ni friji. Tukafanya intelligence yetu kawa ni friji dogo ambayo ile friji wewe ukisimama la kufika hapo kwenye magoti. Kadogo fulani hivi la kugandishia samaki kutoka zako samaki Mafia pale feri unaingizwa kwanza mule wanaganda, afu ndio wanaanza kuuzwa. Kwa hiyo nikasi nani alikuwa maana la mtumba, kwa hiyo sio la dukani. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anaitumia kwenye biashara zake, akaenda kulitoa mchango akalipeleka uwanjani. Kwa hiyo niwaambie watolee ile shombo pale Jumatatu. Nataka kusikia harufu za samaki pale. Watoe kile kifriza, kama kuna shida ya friji, sisi Yanga tunao dhamini wa haya, tutapeleka pale mzigo. Bonge moja la friji kubwa kuliko wewe. Na TV tutaboresha. Wewe TV inchi 24, Hafizi Konkoni akiwa anapita unaona miguu tu kwa sababu jitu kubwa lile, unaelewa?
Mnapeleka nchi ngapi?
Na miguu tunakatiza. Tutaweka pale TV hata inchi 70. Haya wanatudhamini, si vitu vipo hivyo.
Mnapeleka pale wananchi.
Peleka. Kwa hiyo kama kuna mchango ulipelekwa ni hilo friji la mtumba.
Sawa, wakati nazungumza Ali kuhusiana na mechi ambazo zimechezwa katika ukarabati wa ule uwanja kwa kuanzia mechi zitatu, nikataja pia hapo TP Mazembe na Esperance de Tunis, ukaniambia kwamba utakuwa ni mtanange mkubwa sana. Kwa nini unasema utakuwa ni mtanange mkubwa?
Of course ni timu kubwa hizo mbili ambazo zina historia pia kubwa kwenye michuano hii ya Afrika. Ni timu ambazo zikianza kujielezea haziishii kwenye mwaka robo. Unajua historia haishii kwenye mwaka robo.
Kwa nini mwaka robo?
Lazima timu kubwa zikijielezea. Mfano kama Yanga tukianza kujielezea profile yetu. Sasa sisi ni Dar es Salaam Young Africans, club namba 3 kwa ubora barani Afrika. Mtu anachukua maji anakunywa kidogo. Hii club namba 3 kwa ubora Afrika ilicheza finali ya CAF Confederation dhidi ya Usma kutoka Algeria. Mtu anashtuka kidogo. Mcheza na Usma, hey, kawaje? Okay, tukapoteza ubingwa pale kwa kanuni ya goli la ugenini, walitufunga 2-1, tukawafunga kwao. Anakaa vizuri, mliwafunga Usma kwao. Tuliwapiga kwao 1-0, mafataki mengi wakawasha, fujo fujo kila kitu. Okay. Nyie nani hizo? Sisi ni Yanga ndio tulifanya hiyo shughuli. Yeah. Kama unakumbuka hata rais wa CAF Motsepe wakati anazungumza na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Unajua ndio tofauti. Sisi rais wetu akikutana na rais wa CAF, na rais wa CAF anakumbuka nini Yanga ilifanya mbele ya macho yake. Rais wa CAF Motsepe alimwambia engineer, oh, I remember Mlimpa mpelekea sana moto Usma kule Algeria. Ni vile mizengo mizengo tu kidogo umekosa ubingwa. Sasa huyo mtu unamuelezea ukubwa wa Yanga anakuambia okay, hii Usma si ndio ilienda ikamfunga Al Ahly kwenye Super Cup kule. Yeah, yes. Kwa hiyo mlimfunga Usma, yes. Ndio profile ya timu kubwa inavyotolewa. Timu kubwa sasa mimi bwana mwaka juzi, mwaka robo. Mwaka tena mwaka robo. Vipi?
Hukuwepo kutengeneza historia kwa pamoja, michuano mikubwa Afrika, wengi walikuja, nilimuona kocha Gamondi alikuwepo uwanjani.
Historia nitaitengeneza. Gamondi wote wale ana shida nao. Yeye Gamondi tactically ana shida nao wote wawili wale. Ana shida na huyu kudunduka Novemba 5, tuna shida na Mwarabu Desemba 2. Kwa Gamondi ilikuwa hataki TV mdanganye. Alitaka kwenda kuona vizuri. Alitaka akaone which kind of papatu papatu is here.
Papatu papatu sio mchezo tena.
Papatu papatu kwa watu ambao hawafahamu, ni lugha rasmi ya mpira ambayo maana yake ni aina fulani ya mchezo ambao unataka kufanana na mchezo wa mpira lakini sio mchezo wa mpira wa miguu. Una mixing ya volleyball, una mixing ya rugby, una mixing ya kickboxing kidogo, alafu unaingia kidogo na football. Kwa hiyo football imechangia 10% tu ya kitu kinaitwa papatu papatu. Kwa hiyo kama ni historia hiyo ya kushuhudia uzinduzi wa papatu papatu kwenye mchanganyiko huo, mimi sikuwa na nafasi hiyo.
Lakini uliangalia kwenye TV
Hapana, sikufuatilia. Nimeangalia tu baadaye highlights. Nilikuwa naangalia highlights pita pita, baadaye nikaona Mheshimiwa Msigwa anahojiwa akasema kwamba leo watu wametoka patupu. Hola.
kwamba ile goli la mama hakuna.
Mheshimiwa Msigwa akaweka clear kabisa. Leo watu wapanguse miguu yao, wapande kitandani walale. Patupu hola. Hamna kitu. Kushinai babuji. Hamna.
Sawa, ndani ya ofisi za Mpenja TV Tabata Magengeni, leo tunazungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shaban Kamwe. Ni mara ya kwanza leo ameweza kufika hapa ofisi za Mpenja TV na tunazungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ikiwa ni raundi ya 6. Michezo mitano wamecheza, wameshinda michezo minne huku wakipoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 12 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, wako nafasi ya 3. Huku anayekwenda kucheza naye ni Azam FC. Yeye michezo mitano ambayo amecheza, ameshinda michezo minne akitoa sare mchezo mmoja akiwa na alama 13 kwenye msimamo, yuko nafasi ya pili. Ally Kamwe aweze kutuambia maandalizi yao yakoje kwenye mchezo huo. Nimetaja takwimu hizo. Nafasi ya 3 kwenye msimamo, Azam FC wako nafasi ya pili, mmepishana alama 1, hawajapoteza mchezo hata mmoja, mmepoteza dhidi ya IHF.
Huu msimamo wa ligi tukiutazama sasa hivi unatuumiza sana nafasi yetu, unatuumiza sana. Na hii ikawatia hasira wanachama wa Yanga na mashabiki wetu. Unajua mwanzo mwanzo wa ligi hapa ni kama tulikuwa tumeridhika hivi. Tupo kwenye eneo ambalo tumerelax, na kwamba kila kitu kinaweza kikaenda. Lakini kimsingi msimu huu ni msimu wa machozi, jasho na damu. Kwa msimu huu hatutakiwi kabisa wanayanga kuridhika. Hatutakiwi kabisa kukaa na kupo. Huu ni msimu wa mapambano 100%. Bingwa wa msimu huu inshallah atakuwa sisi, lakini lazima tupambane mno. Unaelewa? Lazima tupambane mno, kila mtu afanye jitihada zake, apambane, tutaweza kubadilisha ule msimamo tuje juu. Haiwezi kubadilishwa hii kwa mshabiki wa Yanga, wewe kubakia tu kwenye grupu la WhatsApp hauji uwanjani. Yaani wewe kazi yako wewe ni kukaa kwenye grupu la WhatsApp kuchangia tu mada na upo Dar es Salaam na hauji uwanjani. Lazima uje uwanjani ushikae na timu yako. Wewe ndio Yanga kweli. Na hapa naomba nizungumze na magrupu admins wa Yanga wote, hasa hapa Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Kila group sasa hivi lianze kuhimizana watu kuja Benjamin Mkapa Jumatatu. Kila mtu atume tiketi yake ambayo ameshakata ya kuja Benjamin Mkapa. Akishatuma ndio unamruhusu kuchangia hoja. Huwezi kuchangia hoja timu itashindaje wewe utekeleze jukumu lako. Jukumu lako wewe kama shabiki wa Yanga namba moja ni kuisupport timu yako pale inapocheza. Uje uwanjani. Tunacheza Benjamin Mkapa, uwanja wenye capacity kubwa watu 60,000. Dar es Salaam peke yake ina zaidi ya watu milioni 9. Kwa sisi tuna uwezo wa kujaza viwanja karibia 10 hadi 20 aina Benjamin, Yanga peke yetu. Lakini tutavijaza tukitoka kwenye eneo ambalo tuko sasa hivi, comfort zone. Yanga tumeridhika. Yanga tumeridhika.
Unaelewa? Yanga tumeridhika, tunaona kwamba vitu vinakwenda tu. Ndugu zanguni, huu ni msimu wa machozi, jasho na damu. Hii kauli Yanga waielewe, ni msimu wa machozi, jasho na damu. Ubingwa wetu msimu huu tutaupata kwa kupambana kweli kweli. Haya mambo mnaona yanatokea tokea haya mpaka tuko na tatu kwenye msimamo. Tusipoamua kupambana yanaweza kaenda haya mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati wewe shabiki wa Yanga upo kwenye grupu la WhatsApp, una kazi ya kuchambua timu yako, kwani ya njema tu, jua hiyo ni kazi yako namba 2 au namba 3. Kazi yako namba 1 ni kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaombe group admins wote sasa hivi hakikisha kwenye group la Yanga ajenda kubwa ni mechi ya Jumatatu. Ajenda kubwa, kila mwana Yanga aliyekuwa Dar es Salaam na maeneo rafiki atume tiketi yake kwenye group. Na kama wewe upo mkoani, kwa mfano akatokea kwenye group moja, labda upo Geita, una mchongo wako wa fedha, nunulia wanachama pale tiketi kwenye group hili hapa, na mimi nitakuwa na post sasa hivi kwenye page yangu ya Instagram, group fulani la WhatsApp la tiketi fulani. Hata kama magroup yawe na faida kwa timu, yawe magroup ambayo watu wasijiwekeze kwenye kuchambua tu timu na kuikosoa. Hilo ni jukumu lao la 3 mpaka la 4. La kwanza, njoo tuangalie wote mbungi, alafu utoke chambua. Unaelewa? Sisi Yanga nataka tukitangaza uwanja umejaa, sold out, isiwe sold out ya majini au mashetani au maruhani. Unaelewa? Iwe sold out ya watu kweli waonekane wamejaa. Sio sold out ambayo mnauzia watu majini na mashetani.
Inatokeaga wapi hiyo?
Haya yanatokea, tunatangaza sold out lakini uwanjani uwanja mweupe. Kwa hiyo wewe unaona uwanja mweupe, kumbe waliuziwa majini na marehana maruhani hapo humo ndani. Uwanja kumbe umejaa. Nyie mnaona uwanja mweupe, siti zipo nyingi. Kumbe tiketi ziliuzwa kwa majini na marehani na nini mengine huko.
Ndio uliandika kwamba sold out ama solid out. Sasa ile solid out ile ya pili ilikuwa ina maana gani?
Mimi sijaandika hivyo.
Uliandika bana.
Hamna, sijaandika.
Ulisemaje?
Mimi niliuliza hii tiketi mmeuzia majini? Kwa sababu mmetangaza zimeisha, na ili utangaze maana yake mfumo unakwambia tiketi hamna. Kwa maana yake kumbe ziliisha. Ziliisha jini gani aliuziwa? Wewe na Maimuna alichukua ya kwake, makata ya kwake, karudi na familia yake kidogo. Alafu wamekuja zao wamekaa hawaonekani. Labda. Kwa hiyo nataka wana Yanga waje Benjamin Mkapa. Njoo kwa, yani njoo huko na pride. Njoo mwana Yanga unajiamini kwamba leo tunakwenda kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Azam, na mimi jukumu langu la kwanza ni kwenda kuisupport timu yangu. Baada ya hapo sasa nitatoka kwenda kuchambua. Huwezi kukaa kwenye group la WhatsApp, jina kubwa unajiandika pale, Ali Yanga, Kamwe Pacome, sijui nini, wewe nani, Jeni, Jeni Key.
Je, ni nani?
Umeelewa?
Ina sound vizuri ukiongeza hiyo eh?
Jeni Key, na sound vizuri Jeni Key. Au vitu vingi vina sign Jeni Key, Jeni Job, Jeni Job inakaa Jeni Job.
Afu hiyo ndio imeweka. Naona kama imekaa sana hiyo.
Jeni Job, JJ. Basi hata Jeni yao au Jeni Jeshi. Jeni Jeshi inakaa. Afu wewe nani jina lako?
Ile huyo.
Wile. Wile usa ndo yule na kisamvu kichwani.
Somba Onana ndio wewe, Somba Somba.
Amesema ile huyu ndo yule. Tena jina ukitamka na watu wananuna. Utafikiri alikuja bure ile, kumbe alilipiwa. Watu wananuna.
Kumbe kuna mashabiki wananuna.
Jana.
Yule Somba Onana?
Sijui, simjui mimi.
Si ndio huyo?
Naweza simjui, watu wananuna majina yao ukitamka. Watu wananuna. Hasira, utafikiri mtu alikuja pale kwa charity.
Kwa nini wananuna sasa?
Sio charity, alinunuliwa yule.
Mbona mchezaji mzuri? Anaita ball dancer.
Na dansi kweli. Na dansi kweli. Kwa hiyo mimi nataka yani sasa hivi Yanga waje kwenye mechi, wako na uwanja ujae, sije majini, wajae watu. Wana Yanga waje washangilie. Yaani Jumatatu hii tutengeneze historia kwamba tumegeuza Jumatatu imekuwa Jumapili. Hiyo ndo Yanga hiyo.
Sawa, Ali, ulizungumzia kuhusiana na takwimu tulivyozungumza hapa, ukasema kwamba nafasi ya tatu inawaumiza kweli kweli kwenye msimamo, na ukazungumzia kuhusiana pia na mashabiki kwenye magrupu huko, wahamasishane sana kuja kwenye mechi hiyo. Tukirudi sasa kwenye mechi yenyewe, tukiangalia mechi tano ambazo zimepita na Azam FC, mmeshinda mechi tatu, mmetoa sare mechi moja, lakini pia waliwafunga Azam mechi moja. Kwa namna ambavyo unatizama na tunashuhudia kweli mtanange huo unakuwa ni mgumu sana mkikutana na Azam. Vipi mmejipanga kuhakikisha ya kwamba mnakwenda kuendeleza ule ubabe kwa Azam FC?
Sisi tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote ambao walikuwa majukumu ya timu ya taifa wamesharejea na wako tayari kwa ajili ya kazi. Itachobakia ni dakika 90 ziamue. Kwa sababu nilizungumza na kocha Gamondi Namwambia vipi? Ananiambia ita mashabiki waje. Zungumza na Ibrahim Bacca, Kamanda Kizimkazi. Wewe ni Kamanda Kizimkazi yule. Jina lake ni Ibrahim Bacca, Kamanda Kizimkazi, mtu wa kazi.
Ndio ameongezeka hayo.
Ibrahim Bacca, Kamanda Kizimkazi, mtu wa kazi. Ameniambia ita mashabiki waje. Zungumza pale na BBD, Ball Brain Defender,
Big brain defender.
Big Brain Defender linalokwenda AFCON, limeniambia ita mashabiki. Nimezungumza na jeshi yao yao, kapiga saluti, kaniambia watu waje kwa Mkapa. Zungumza na daktari wa mpira Khalid Aucho, kaniambia watu waje. Mudathiri, watu waje. Maana yake wachezaji wako tayari, wanasubiri tu mashabiki waje wawage burudani. Last time Yanga inaonekana kwenye macho ya watu, CCM Kirumba, palikuwa pana burudani kubwa kwelikweli. Heshima kubwa mashabiki wa Young Africans wote ambao mlikuja CCM Kirumba siku ile. Vibe kubwa kweli kweli, vibe la maana.
Ulisahau kama mchezo uliopita mmepoteza.
Yaani vibe la maana kweli kweli. Walikuja wakashangilia, tulijaa, mvua ikawa inaanza, watu wakatoa miamvuli yao. Yaani palikuwa pana vibe la maana. Pigwa na ile uliona, pigwa mpira mwingi sana Kirumba pale. Pigwa goli moja hivi kama mtu anacheza PlayStation. Mudathiri sio akapasi Pacome sio Maxi akamchekesha pale ndani kwenye boksi, piga via Azizi. Mpira Yanga ulikuwa unauelezea ndugu yangu.
Usingizi unakuja au unakata kabisa?
Yanga huwezi kulala. Mechi yangu angalia ulale. Huwezi kulala mechi ya Yanga. Muda wote labda ukalala ukapitiwa kidogo. Yao kamfanya mtu jambo. Kala kidogo Khalid Aucho kamgeuza mtu. Au Kamanda Kizimkazi kapita na mtu. Lazima uwe macho uangalie.
Sawa, bila shaka kuna tahadhari yoyote ambayo mnaingia nayo kwenye huo mchezo na mnaambizana.
Tahadhari lazima. Tahadhari lazima kwa sababu Azam sio timu ya mchongo. Azam timu kweli. Azam timu kweli. Yaani Azam ni timu fulani ambayo inastahili kabisa kuwa title contenders. Kwa sababu wanayo quality kwenye pitch. Wanao wachezaji ambao ni wachezaji wa mechi kubwa. Hawana wachezaji wa mechi ndogo, wachezaji wa mechi kubwa. Wanaweza wasiperform kwenye mechi ndogo, wakaperform kwenye mechi kubwa. Wengine wao mnaita kukamia, lakini mimi naona ni wachezaji ambao wanaweza, hawana shy, hawana aibu kwenye siku kubwa wakashine. Kuna lazima tuwe na tahadhari. Mtu Prince Dube chance tatu anaweza kafunga. Kipre Junior anaweza kafanya jambo. Umeelewa? Wana wachezaji kina haya zaidi wanaweza wakafanya vitu. Kwa lazima tuje kwa tahadhari na tuje kwa ukubwa wetu. Na ukubwa wetu unaanzia kwa mashabiki kuja wengi. Yaani ukubwa, unajua ukubwa wa Yanga. Unajua watu wanashinda ukubwa wa Yanga. Ukubwa wa Yanga, hii taasisi inaitwa Young Africans. Ukubwa wake namba moja unaanzia kwa mashabiki wake. Yaani ukubwa wa Yanga huwezi ukaupata kwa usajili tu mmoja. Ukubwa wa Yanga unaanzia kwa mashabiki wake. Tunaposema Yanga na mashabiki wengi kuliko mtu yoyote wa timu yoyote Tanzania, ndio ukubwa wetu unaanzia hapo. Kwa hiyo yani ukisikia Yanga kubwa maana yake ni nyuma mtaji uliokuwa nao wa watu. Msimu huu machozi, jasho na damu. Pigwa ukalie, vuja jasho toka damu ukashangilie. Ndio msimu huu. Pigwa ukalie, vuja jasho toka damu ukashangilie. Ndio msimu huu unavyoonekana. Kwa msimu huu hakutakiwi vilio, yani maneno. Ni pigwa kilio.
Kilio kipo kumbe.
Ukipigwa si unaenda kuumia huko. Lakini toa jasho na damu ukashangilie. Kwa hiyo yeye ndio ushindi uko hivyo. Lazima uvuje jasho, uvuje damu ikiwezekana, upate alama tatu. Msimu mgumu ushaonekana.
Na Azam tukiangalia yale maingizo mapya, japokuwa mmecheza nao kule Ngao ya Jamii, lakini pengine kwa kipindi kile labda walikuwa hawajasoma vizuri ninyi, au na ninyi pengine mlikuwa hamjasoma vizuri. Lakini sasa mlikuwa hamjasomana, lakini sasa hivi mnakutana, mnaona wameshacheza mechi zao kadhaa, mmewaona wachezaji wao ambao ni wapya, lakini pia kwenu wameuona moto wa wachezaji wenu wapya.
Hatujasomana. Narudia kusema kile kile, Azam ni timu nzuri. Haijalishi wakaambiwa tusome sisi kwa miaka mingapi au tuwasome wao kwa miaka mingapi. Uzuri wao utabakia pale pale na sisi tutaheshimu quality ya wale wachezaji. Out of mambo yote kwenye pitch, Azam ni timu tofauti. Inaweza isiwe na mashabiki wengi, inaweza ikawa na msemaji tu kama Zaka hivi au kama Ibwe. Inaweza ikawa na shida zake kama hizo.
Kwamba Zaka na Ibwe ni shida zao.
Ni miongoni mwa shida za Azam FC.
Kwa nini? Kwa sababu gani?
Zaka sio mambo yake. Alienda kufanya hamasa akaenda na majogoo mtaani.
Akapata majogo?
Kaenda na majogoo mtaani anafanya hamasa. Ibwe unaweza kumkuta kwenye video call kwa Instagram saa 8 usiku. Kwa hiyo Azam unaweza wakawa na shida zao kama hizo. Labda hawana mashabiki wengi.
Wana wasemaji wawili ambao hatujui nani ni boss kati ya mwenzake. Kuna vitu vingi vya kufuatilia pale.
Zaka ndo bosi, si ndo mkuu wa idara?
Na mimi nimeenda kwenye semina ya bodi ya ligi iliyoandaliwa maafisa habari, nilikuwepo.
Na wote walikuwepo
Walikuja wote, nikauliza, nikanyosha kidogo kuuliza. Bwana, samahani, mimi Yanga pale nina wafanyakazi 11. Nimekuja peke yangu.
kwenye idara yako.
Nimekuja peke yangu kwa sababu ameniambia hii ni semina ya maafisa habari. Lakini humu ndani naona kuna watu wamekuja humu Double Impact.
Ukajibiwa nini?
Vumilia vijana wenzako hao. Nao wanatafuta riziki, unajua vumilia. Mimi tu nini nilikuwa na ndugu yangu Ahmed, tuliuliza.
Mmeuliza pamoja.
Tuliuliza,
Oh, ninyi ni wazee wa Nongwa.
hamna, ni utaratibu. Hawa vipi mapacha? Hawezi kuachana. Maana Zaka nao alikaa kimkakati, Zaka alikaa nyuma kabisa, bwana mdogo amekaa kule yule. Huyu anauliza swali la anasifia uwanja, yule anasifia hostel.
Kila mtu na uwezo wake.
Kija kimkakati. Kwa hiyo tukabidi tuulize bwana, Azam nani anatakiwa ahudhurie hii semina? Lakini wakapambana, pambana akatoboa, kila mtu kaondoka na cheti pale. Wapambana wale. Kila mtu kapata cheti chake pale. Ibu cheti chake anacho, Zaka anacho. Kwa sasa kimsingi ni kwamba kama ana vyeti kila mtu, sisi wadau hatujui nani ni afisa habari wa ile timu. Hatujui kiukweli.
Afisa habari ni Ibwe, lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabiti Zakaria.
Basi ile kozi itakuwa uhudhurie nani sasa? Ile semina mimi niambie itakuwa uhudhurie nani?
Kama wamekuja wote na maana walikuwa wanastahili.
Na vyeo vinafanana. Wewe ndio unajaribu kurekebisha, lakini wao na vyeo ndio wamekuja wote. Walizamia wote tatu na wakapata vyeti bwana. Wote. Kwa hiyo Azam anaweza kuwa na shida kama hizo. Kushinda kuelewa afisa habari ni yupi katika hao, lakini kwenye pitch Azam ni timu tofauti kabisa. Tunaheshimu kabisa quality yao kwenye pitch. Golini, defenders, midfielders, attackers wana timu nzuri sana. Ila wao pia wanajua Yanga tuna timu nzuri. Na ndio maana ukifuatilia misimu ya hivi karibuni, Azam akikutana na timu nyingine isiyokuwa Yanga anajigongea tu vizuri. Dube anajigongea tu vizuri. Vizuri tu.
Dube huyo.
Anajigongeaga. Yaani Dube ni kama akapanda mwembe hewani. Uani. Anaamka na msuli tu. Anapiga jicho. Limeiva lile. Bata.
Umenikumbusha jambo.
Wakija kwa Yanga mambo yanakuwa magumu. Kwa sasa hivi nao wataenda kuongeza kujiandaa kwamba kwa nini tunampigaga huyu hatumpigi huyu. Kwa sisi kama Yanga lazima tu resist. Mnampiga huyu kwa sababu hajui, sisi tunapiga kwa sababu tunajua. Na tunajua tunaonyesha kwenye pitch pale.
Sasa Ali umenikumbusha jambo, yani ulivyozungumza hapo Dube huku, basi nikakumbuka kule kwenye mashamba ya mpunga nako na walizungumza. Alafu na ile picha yako ikaonekana kama umejificha hivi.
Walinitia mimi kwenye picha ya mpunga, maskini ya Mungu. Umeelewa? Wakaniwekea na wimbo pale. Mimi umeelewa? Niweka mimi kaa kwenye mpunga.
Yaani kwamba Ihefu wanawaweza sana Yanga.
Kwenye mpunga pale. Kimsingi nilifedheheshwa, nilifedheheshwa pale. Hamna mtu aliyenitetea.
Lakini na wewe ulipost ile picha.
Nilitaka kuonyesha umma kwamba nafedheheshwa. Mimi nimepostiwa kwa mashamba mpo katikati, wananiwekea wimbo za majungu majungu, unanielewa?
Hivi kwa wimbo gani ule?
Wameniwekea tu si wimbo gani wameniwekea wale Ihefu. Majungu majungu tu wameniwekea pale, wamenishambulia, umeelewa? Kwani vipi jamani, mimi hata Mbeya sijakuja.
Na ukasema umebadilisha aina ya chakula sasa hivi hutaki tena kula wali.
Mimi niliwaambia. Na leo Ihefu anacheza na Coastal Union leo. Tafuatilia. Tafuatilia.
Uangalie
Nitumie fursa hii pia kuwakumbusha wazee wangu wa Yanga. Leo Coastal anacheza na Ihefu.
kwamba unawakumbusha nini?
Waangalie mechi ya Ihefu.
Kwamba kila mechi inayokuja mbele yao.
Waifuatilie. Kwa sababu Ihefu unajua amejitapa. Kwamba Ihefu amejitapa, yeye si anatumudu. Kwa sisi ambao Ihefu anatumudu lazima tumfuatilie tujifunze. Kwa nawakumbusha wazee wangu wa Yanga, Mafia, Zanzibar, Kigoma, kote ambako mpo.
Jamani.
Morogoro huko, Ihefu anacheza leo na Coast. Fuatilieni mechi wazee wangu.
Game ya mwisho alipoteza na KMC.
Mimi mnyonge umeenda kunchora kwa mashamba ya mpunga huko, mimi nitajibu nini Ihefu? Mimi nachoomba saa hizi wazee wangu wa Yanga wafuatilie, kama leo anacheza tunakumbushana, wafuatilie mechi. Mimi sasa mimi nitajibu Ihefu wote wanichore sasa hivi nipo kwenye mpunga naelea juu juu. Mimi sitaki bwana. Kwa hiyo saa hizi kitoka mechi kama hivi unawakumbusha wazee wa Yanga kote ambako hapo, muda jioni utakuwa hawana shughuli nyingi nyingi, najua wamepumzika, muda wa kahawa, muda huo wautumie pia kufuatilia hiyo mechi. Unacheka nini?
Nimefurahi tu. Si kama kule anavyozungumzwa Dube, kwa hiyo na yeye hadi sasa hivi una maneno mengi kwa Ihefu. Yaani ndo nimecheka hivi.
Bana, wamesema Ihefu kwamba sisi hao Yanga waje hata mara 10.
Yaani wanawamudu.
Sasa Yanga wame tujiulize, huyu Ihefu si anapata wapi? Yaani sisi jua tunaogopa na timu zote. Yeye anapata wapi kiburi cha kusema kwamba Yanga aje hata mara 10? Kwa hiyo sisi tumetafsiri ile ni kwamba huyu kijana anaanza kukosa adabu. Kwa lazima sisi Tutumie busara yetu kujifunza kwao. Kwa hiyo nawakumbusha tena wazee wangu wa Yanga, Mafia ambako nilienda kutembea kule, wazee wangu wa Yanga Kigoma, wazee wangu wa Yanga Zanzibar, Pemba, wazee wangu wa Yanga Morogoro, Tanga pale wazee wetu wa Yanga wapo. EF wanacheza leo jioni, mnaweza mkaketi mkawafuatilia.
Sawa, bila shaka atafuatilia na ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri kati ya Coastal Union na IF, basi matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wake. Ali, wanasema kwenye chochote ambacho unakifanya ili uwe bora zaidi lazima kwanza ujikwae, halafu ukinyanyuka utakuwa uko vizuri sana kwa wakati huo. Niliona kitu ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, mimi niliguswa na namna ambavyo mashabiki wa Yanga walipokea. Halafu mwisho wa siku mchakato wakauendesha wao na jambo likawa. Ili jambo la kukosea, kufungiwa labda pengine kwa mtu ama kupewa kutozwa faini ni kitu cha kawaida kwenye kazi kutokana na taratibu zilivyo, na kama ambavyo tunazungumza siku zote lazima mtu ukosee uzidi kuwa bora zaidi. Lakini kitendo cha mashabiki wa Yanga kulipokea ile faini yako ya milioni 1 na wao kuchanga kwamba kukabidhi wewe uende ukalipe ile faini, kwako ilikuwa ni faraja kiasi gani? Ilikugusa kwa namna gani? Na hii hamasa iliongozwa na Jimmy Kindoki.
Mimi naomba niliweke hili kwa kifupi kabisa. Shilingi milioni 1 ni hela nyingi sana kwa maisha yetu ya Kitanzania. Ni fedha nyingi. Yaani mimi ningeambiwa nitafute milioni 1, ningetumia kuipata. Ni hela nyingi. Kitendo cha mashabiki wa Young Africans kuungana, kuchangia, mwenye 300, 200, 150, mwenye 50 alichanga, ikapatikana milioni 1 ndani ya masaa 3. Milioni 1 ndani ya saa. Ni hela ambayo mtu mwingine anaweza akalipwa mshahara kwa kufanya kazi mwezi mzima ndani ya masaa 3. Mchango haukuwa wa laki laki, mchango ulikuwa wa shilingi 50, mtu katuma 200, katuma 300, waliojaliwa zile tu mpaka shilingi 80,000. Lakini wengine ilikuwa ni 300, 400, 500. Maana yake walionichangia ni wenye kipato cha chini, asilimia kubwa wenye kipato cha chini kweli kweli. Sasa hiyo ina tafsiri kubwa mbili. Namba moja inaelezea wa watu wamelipokeaje ile hukumu. Wao wameipokeaje ile hukumu. Namba mbili inaelezea mimi ni mwashibaji kwenye vifua vyao. Maana yake siko peke yangu kwenye njia ninayotembea. Niko na watu ambao kijana wetu hakikisha Young Africans inakwenda mbele. Niko na watu ambao wako tayari kutoa senti yao ya mwisho, kijana wao nisiwe kwenye matatizo, tusonge mbele. Kwa hiyo mimi nimeitazama kwa picha hiyo. Namba moja, wale watu mchango wao ule mdogo ulitoa tafsiri ya lile jambo wamelipokeaje. Werevu wanaelewa. Pili, imetoa tafsiri watu wameshiba kiasi gani mahaba na kijana wao. Unaofanya kazi kama hizi huwezi ukajipima mpaka matukio kama haya yatokee. Yaani namna gani watu wamekushiba, namna gani wananchi wananiamini na wananiambia twende mbele. Ndio message niliyoipata. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, asanteni sana kwa mchango wenu, ni mchango wa thamani kubwa kwelikweli. Ile fedha mtu ungeweza kula chochote kile ungeweza kula, lakini umeamua kunichangia tulipe, kazi iendelee. Na mimi nawaambia kazi itaendelea.
Kwenye kazi itaendelea. Mimi naamini kwamba wasemaji ambao mnazisemea timu zenu, huku mtacharuana, mtafanya hivi, lakini mwisho wa siku mimi naamini ni watu ambao mnazungumza vizuri tu katika maisha ya kawaida, kwa sababu kuna maisha baada ya hizi kazi ambazo mnakuwa mnafanya kila siku, ama kwa wengine pia tunakuwa tunafanya. Niliona pia Zaka za Kazi aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika maneno mengi sana. Nilisoma, kwa bahati sikumbuki vizuri kitu ambacho alikiandika, lakini kikubwa zaidi alikuwa anakutia moyo kwa kile ambacho unakifanya, niliona. Lakini pia hilo ukiona kwa mtu mkubwa kama Zaka, ni kaka yako, anaandika kitu kama kile, wewe huwa unapokeaje?
Zaka nje ya kazi hizi ni brother yetu kabisa. Ni mtu ambaye mimi amenipokea na amenipambania. Kuna mchango wake kwenye career yangu. Ni mtu ambaye nje ya utani wetu huu namuheshimu kweli kweli. Na unajua heshima ya mtu huwezi kuifanya kama sifa. Heshima ya mtu unakuwa nayo na yeye anaifeel kwamba huyu mtu ananiheshimu. Haiwi kama sifa. Je, mimi nakuheshimu wewe? Hapana. Ikishafika hatua unamwambia mtu mimi nakuheshimu, maana yake unamkumbusha Kwamba wewe unamheshimu unaweza kuacha kumheshimu. Lakini heshima haiuzwi kama sifa au haifanywi kama sifa. Tunaheshimiana na ni mtu ambaye nampenda kweli kweli. Alichokiandika Zaka ni kama mfano wa mtu ambaye aling'atwa na nyoka. Kwa hiyo akiona jani nakuwa na wasiwasi kidogo. Yes, ameandika maneno mazuri pale, maneno ambayo wenye hekima waliyaelewa. Wenye hekima waliyaelewa nini ambacho Thabit Zakaria Zaka Zakari alikimaanisha. Kwa hiyo mimi sitaki kuchangia sana hapo, ila wenye hekima walielewa. Ila kwa wanayanga, mashabiki, wanachama, ninarudia kuwaambia tena, tuna msimu mgumu sana. Tuna msimu wa machozi, jasho na damu. Machozi tukizembea, machozi tukizembea tutalia. Tukiungana, tukipambana, tukavuja jasho, tukamwaga damu, si tutashangilia.
Sawa, bila shaka timu inaendelea kujinoa huko kwenda kumenyana na Azam FC.
Yes, mazoezi yanaendelea na tuko tayari kwa dabi. Zizima dabi inaitwa, tuko tayari nayo. Tuko tayari.
Dar es Salaam Derby.
Dar es Salaam dabi, Zizima dabi ni ile kule. Ai, Dar es Salaam dabi. Tuko tayari nayo. Tuko tayari nayo na naamini inshallah tutapata matokeo mazuri. Yaani mimi nakwambia kila siku Jeni, nikiona wanayanga wamekuja Benjamin Mkapa kwa wingi, wachezaji najua wanavyojisikia. Najua sababu sinakaa nao. Najua namna wanavyojisikia wakiona watu wamejaa. Kwa michezo mikubwa kama hii, kama ilivyokuwa michezo ya kufuzu kwenda kwenye hatua makundi, mwitikio ambao tulikuwa tunautoa, tukiutoa tu pale, shughuli imeisha kwa Azam.
Sawa, neno lako kwa mashabiki wa Yanga Sports Club na chochote ambacho natamani hata wana michezo kwa ujumla wakifahamu.
Tiketi zimeshaanza kuuzwa, 5,000 kwa mzunguko, B na C ni 10,000, lakini A ni shilingi 20,000. Tiketi kuuzwa, nendeni mapema kabisa mkanunue tiketi. Na narudia kuambia Jumatatu ni special Monday, yellow and green, rangi zenye bahati, rangi zenye baraka.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Lakini Ali, sija kuzoea hivi. Huwa ukisafiri ukirudi kuna tende kidogo, vizawadi zawadi vya hapa na pale. Mara hii imekuwa ni tofauti kabisa, yani kimya kimya. Imekuwaje?
Zawadi zimekuja, ukiona hujapewa ujue hahusiki. Zawadi zimekuja Jeni. Kipindi kile ujue ulikuwa rafiki yangu wa karibu.
Sasa hivi kwani hatupo hivyo?
Sasa hivi ulikuwa rafiki yangu wa mbali.
No.
Mimi sio mtu wa kusema uongo.
Turudishe.
Aurudishwe sasa hivi, umeshika maiki yako hivyo turudishe, hapana. Unajua jinsi ulivyoutengeneza ukawa karibu, na unajua jinsi ulivyopelenganya ukawa mbali. Kwa hiyo wewe ndio unaweza jitathmini tu mwenyewe, angalia tu matendo yako, angalia tu matendo yako, angalia tu ushirikiano wako, angalia tu vitu vyako ninavyofanya, na kupigia simu mara ngapi mimi, yani angalia, jitathmini tu kote huko.
Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Jamani. Lakini ulipata kile ambacho ulikuwa unakitaka huko ulikokwenda Dubai. Niliona ni Dubai ile.
Lenda UAE, lenda Dubai, lenda Abu Dhabi, lenda na mji mmoja unaitwa jina yake maisha usahau. Nenda kutembea kidogo kule. Unajua kuna holiday kama hivi. Tumetoka kidogo mpata likizo, umeenda holiday. Sio ndugu yangu George Job anatoka hapa anaenda Mbeya kusalimia wazazi, ana post kuja kula likizo. Likizo huwezi kula. Umeenda kusalimia wazazi Mbeya. Umeenda kusalimia wazazi. Ukisafiri ukitoka hapo ukienda Morocco umeenda kutembea. Lakini ukitoka hapo ukienda nje ya bara Afrika umeenda vacation, umeenda holiday, umeenda kuenjoy maisha. Umetoka UAE, umeenjoy maisha. Unaona ikanzu hii Jeni? Au unaiangalia kwa wasiwasi?
Ulivyofika tu leo nilikwambia umependeza sana. Yaani nimependa.
Penda. Na nakwambia baada ya interview watu wengi watakupigia simu.
Utaniambiaje?
Hali kile kibakashia chake kinapatikana wapi?
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Kanzu yake ile.
Umepatikana wapi hivi?
Ndugu yangu. Gusa. Gusa kitambaa hicho.
Umependeza. Kitambaa kizuri, umependeza.
Akiuzwa hicho kwa kupost hichi. Kanzu nzuri zinapatikana hapa. Hii unafuata. Pesa nyingi.
Kwenyewe.
Hii kanzu hii, hii kanzu hii.
Shilingi ngapi?
Nimwambia ndugu yangu Ujugu kule Buza, kanzu hii angeweza kupanga nyumba mwaka mzima. Bei ya hii kanzu Ujugu angeweza kupanga nyumba yake pale Buza mwaka mzima.
Shilingi ngapi sasa?
Bei kubwa, mfuate Ujugu akwambie, nimwambie Ujugu.
Si ndo mimi unanidokezea. Yaani hapa ndo tunaanza kurudisha ule urafiki wetu mdogo mdogo.
Sasa unaona nikwambia urafiki haulishi hivi kwenye kamera. Unajua wewe ulivyotengeneza, pitia njia hizo hizo.
Jamani. Sawa, tutakutana Benjamin Mkapa, lakini awali ilikuwa kule Azam Complex Chamazi, ilikuwa hivyo.
Sasa tutakipiga hapo Benjamin Mkapa.
Serikali inataka ione fedha zake ilizoweka, watu wanapata burudani.
Sawa, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shaban Kamwe, tumezungumza mengi hapa, maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC ni tarehe 23 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 12:30 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Turkey Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani, lakini pia maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Vijana Real Estate ni kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies, wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.